Jambo. Leo nimesema niongee kama nimevaa suti na tai, sababu niko na ujumbe wa maana sana na wa kipekee ambao ningependa umfikie Bwana Rigathi Gachagua, naibu wa rais. Bwana Gachagua, maoni ya Wakenya wengi ni kwamba unaongea sana na unaropokwa. I'll say it in black and white. Unaongea sana na unaropokwa. Bwana Gachagua, you must now be aware, wewe ni naibu wa rais wa Kenya, you are the face of government. Wewe you are no longer DO wa Limuru ambaye alikuwa anavaa bakuli kwa kichwa na ambaye kazi yake ilikuwa ni kumwaga pombe. You are now the face of government. Zile vitu ambazo zinatoka kwa mdomo wako lazima ziwe ni vitu ambavyo ni verifiable na ziwe ni vitu ambavyo zina represent uso wa serikali. Gachagua, wakati unasimama mbele ya umati alafu uone kamera pale mbele yako, usifikirie hizo kamera ni za Inooro TV, Kameme TV na Njata TV peke yake. Sasa hivi wewe you are a person of interest. Hizo kamera unaona hapo mbele yako, kuna kamera za CNN, kamera za BBC, kamera za Al Jazeera, kamera za China Global. Ha? TV zote za dunia mzima ziko mbele yako. So zile vitu ambazo zinatoka kinywani mwako, they must be things that can, ziko na global, hata global image. Wakati unasimama mbele ya watu unasema kwamba Kenya milk market Kenya ni monopoly, usifikiri tu you are addressing hao locals drunkards ambao wako hapo mbele yako. Mzungu akiwa Ulaya ambaye ni investor wa sekta ya maziwa asikie umesema Kenya kuna monopoly, ataingia Google aangalie Kenya kuna how many registered dairy companies, apate ziko 36, na naibu wa rais wa Kenya anasema ni monopoly. What do you think huyo investor atafikiria about this country? Wakati unasimama mbele ya watu unasema kwamba umepita Ruaka ukaona drug dealer anauza madawa ya kulevya in the streets, what are you telling the world? Unajua proximity ya Ruaka na Australian Embassy na Gigiri pale kwa UN, US Embassy, proximity ya Ruaka na Runda ambapo madiplomat wengi wanaishi, alafu unakuja kusema ati uliona mtu akiuza madawa ya kulevya openly na hukusema ashikwe, na wewe convoy yako imejaa maaskari, unaona drug dealer ndiye yule na husemi ashikwe. What are you telling the international community ambao kwanza wanaishi hapo? Unajua kuna kitu inaitwa DEA, Drug Enforcement Authority, ambayo ina deal na maneno ya madawa ya kulevya. Alafu wasikie ati Kenya madawa ya kulevya inauzwa less than 1 kilometer from the American Embassy. Unajua the image you are trying to paint ya Kenya. Rigathi Gachagua, you are not a comedian. Wakati umesimama mbele ya watu, zile vitu zinatoka kinywani mwako isiwe tu ni vitu vya kuchekesha hao watu ambao wamekaa mbele yako. You are the face of government, for heaven's sake. Ongea vitu za kiserikali. Usiongee kama embarambamba ama Kihenjo ama Ndegenye ili watu wacheke. Communicate critical government information. Usiwe mtu tu wa kutokwa na maneno ambayo ni unverifiable. Outgrow the DO in you. Kuwa naibu wa rais ambaye ni mtu wako na global physique. Maybe hapo mbeleni ile crowd kubwa sana ulikuwa umeaddress ni watu wa Mathira wakikujia CDF bursary. Hiyo ni local tu, hiyo ni mushene mushene local. But now you are a global leader, a Pan-African, mtu ambaye macho ya Afrika mzima iko mbele yake namna hii. Sio Mathira pekee na Wamunyoro ambayo inakusikiza. When you speak, you speak for the whole country. Tafuta mtu ambaye ni speech therapist, mtu ambaye atakufunza na akutayarishe what to speak, where and when. Sio kushika microphone na kukua excited unaongea vitu ambazo hazieleweki bwana. Don't embarrass the country anymore.